Kitabu cha Zaburi ya 145 na 146. Naam, kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, ninakualika mahala popote uweze kuungana na sisi. Lakini pia unaweza ukatutembelea kwenye chaneli yetu ya YouTube pamoja na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ambapo ukitembelea YouTube na Facebook kwenye chaneli yetu utakutana na vitabu vya Biblia vyote na utapata nafasi ya kuvisoma kila wakati na kila saa, maana neno la Mungu tunapaswa kulisoma kila siku. Karibuni sana wapendwa, tusali ili tuendelee na siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunasema asante kwa ajili ya fursa unayotupa ya kuungana kutoka maeneo mbalimbali kwa njia hii ya sauti ili kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tuwezeshe tuweze kusoma na kulielewa, na sote tujengwe katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Wapendwa, karibuni, tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi ya 145, ambapo kwenye Zaburi hii tutaangalia juu ya sifa kwa Bwana Mfalme, na katika Zaburi ya 146 tutaangalia juu ya utenzi kwa Mungu msaidizi. Naam, hana mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 145. Ee Mungu wangu, Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako, na matendo yako yote ya ajabu. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataiimba haki yako. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako, na kuuhadithia uweza wako, ili kuwajulisha watu matendo yake makuu, na utukufu wa fahari ya ufalme wake. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Macho ya watu wote yakuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu milele na milele. Zaburi ya 146. Haleluya! E nafsi yangu, umsifu Bwana. Nitamsifu muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, huurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana huwafungua waliofungwa, Bwana huwafungua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, ee Sayuni, kizazi hata kizazi. Haleluya!